Niseme nini uweze kunielewa? Eti niseme nini uweze kunielewa? Wewe mwanamke wewe. Na utahama hapa nyumbani kwangu usipojiangalia. Pumbavu kabisa.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Hatutaki tena kusikia jina la Mungu wao wa mbinguni katika kata hii.
Ndiyo, tutawafanya watu wote waache kuomba. Tutasema sala ni upumbavu na watatutii sisi.
Tutawavuta wote vijana, tutawaambia Mungu wao ni hadithi, waje upande wetu, upande wa nyoka.
Hamna ibada, hamna sala. Sheria yetu ni moja tu, Mungu wetu ni nyoka.
Asante Baba kwa utukufu wako. Baba, tunajikabidhi mbele zako. Katutie baraka. Kanyoshe mkono wako wa baraka Baba. Niko mbele zako. Naomba Mungu, kasimame na mimi. Nimechoka na manyanyaso Baba. Niko mbele zako Baba. Nakutumaini Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Hakuna kufananisha jina lako Baba. Yesu Kristo aliye mbinguni, tunakuomba Baba, navunja nguvu zote za giza. Najikabidhi mbele zako Baba. Naombea ndoa yangu Baba. Kawe mkombozi, kawe mtukufu kwenye ndoa yangu Baba Yesu Kristo. Nakuomba Baba, niko mbele zako. Baba, tambua mwana unavyohangaika Baba. Wewe ndio mweza yote. Nakuomba Baba, kavunje nguvu zote za giza.
Nilishakwambia sihitaji kusikia neno la Mungu hapa nyumbani. Hivyo hutaki kabisa kuelewa eh? Huyo Mungu wako amefanya nini sasa hapa? Kila siku unakuwa unamuomba, lakini hamna chochote alichobadilisha hapa. Kutwa unamuomba, haya tumeshapata sasa mtoto.
Wewe toka lini mwanamke anapigwa? Huyu mwenzio huyu anafanya maombi hapa, anaomba, anaabudu Mungu wa kweli. Lakini baba wewe ibilisi, inaonekana wewe umeshushwa na shetani.
Wewe sio Mungu, wewe ni mlevi, mbwa kabisa, takataka.
Mlevi baba yako.
Oya, sikiliza, punguza kwa unashoboka kwenye nyumba za watu, utakuja upakwe mafuta.
Nasemaje? Hapo hapo kwenye mafuta, kabla hujanipaka mimi na kupaka wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukanisaidia maji ya kunywa? Inaonekana nyumbani kwako una mgonjwa, na huyo mgonjwa uwezekano wa kupona upo.
Kumbe una jeuri eh?
Nini? Njoo.
Ngoja sasa nikufundishe.
Kule wewe utanifariji. Haunitishi ni babaishi. Sasa ili nikuonyeshe mimi mwanaume nakufuata huko huko. Mama, tulia mama. Kwenye hayo maombi yako anza na mimi ili nimfumue huyu mbwa. Dadek. Sasa nani mmetangulia ndani kabisa. Alafu mimi natembeaga na mafuta au nije ngupaka umo umo. We mbwa kanikimbia mume wako. Hey, Yesu wangu.
Pumbavu kabisa. Kinachokufanya ukimbie ni nini? Kama wewe ni mtu wa Mungu si ungebaki hapa? Kwa taarifa yako, kama ungebaki hapa nilikuwa nakukata vipande vipande, kisha ningelia kwenye ugali. Na wewe
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Endelea kumwomba Mungu wako. Kuna wakati nitakutafuta na nitakusaidia. Asante kwa maji.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, sema basi shida nini? Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, nini? Mume wangu, mume wangu,
Hima kuikimbia.
Mume wangu, wewe mume wangu, we umepatwa na nini? E Mungu, mbona unanipa majaribu? Mume wangu.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Tetema, yani kama vile jenereta. Tetema, yani kama mwezi kakupiga ngeta. Tetema, nimetoka huku. Jamani majirani eh. Me huku kwangu na mwanamke ananipetipeti, ananikanda na maji ya mdalasini. Yaani akiwa ananiogesha kwenye yale maji, anaweka iliki. Yaani raha ninazozipata kwa mke wangu, yaani kama niko peponi. Onje mzezemka. Yesu. Shindwa pepo, shindwa, shindwa, toka, toka, shindwa pepo, shindwa. Jamani majirani eh, amnioni huku. Toka, toka. Sasa wewe utoke, wajivaa kichwa ngumu. Wewe hapa. Subiri. Kula chuma. Kwenye beka. Huyo kaenda. Baba, hayo maumivu kayasikilizie kwenu huko. Ona njoo unanisikia mimi. Mimi kwa jina jingine naitwa Kichwa Filimbi. Kawape taarifa huko kwenu. Kanisani naenda sana, sema siku hizi ndio hivyo tu basi tu nimekuwa mzembe. Kenge. Tetema, yani kama vile jenereta. Tetema. Jesus Christ. Mungu wangu, shetani wa ndo mke wangu kaamua kuniletea kwenye mji wangu mimi mafrimasoni au wameamua kuniletea waganga. Lengo lake kuu hasa ni nini? Niache kunywa pombe au vipi? Pombe siachi. Afu mbona wananiangalia sana? Nini? Mnasemaje? Nini? Nani? Mimi? Lakini ni heri lakini, si ndio? Lakini naogopa mimi. Alafu mbona mnanikazia sana sura? Sasa mwanangu umefanana kama wale majambazi wa kwenye movie za Rambo. Yaani mwanangu wewe ukicheza kwenye ule uhusika wa majambazi unafaa. Sema mwanangu Omolo Mosti kapwa ya mbwa. Sema na uchawi uache. Mtoto mdogo huyu uchawi.
Dogo, acha dharau.
Kosa la kwanza umenipiga juu.
Jamani, mimi nimempiga nani na jiwe mimi? Mimi nimetoka zangu ubanda, nimetoka kwa ubanda, nimetembea njiani, sija kupiga jiwe mimi.
Unaongea sana. Ujio wetu hapa umeutaka we mwenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa utashirikiana nasi katika kushawishi watu wote waache kuliabudu jina la Mungu, bali watuabudu sisi. Pia mkeo anahitaji sana jina la Mungu wa mbinguni. Hizo stori hatutaki kusikia. Sheria ni moja tu, Mungu wetu ni nyoka.
Nyie mmerogwa nini? Yaani mke wangu nimeanza kumwambia hizo habari eti mke wangu aje kumwabudu Mungu, abudu vikaragosi kanye. Mmerogwa nyie. Na simwambii mtu yoyote na hakuna atakayeabudu. Nyie kina nani? Kwanza mnasemaje? Dakika za mwisho mnasemaje? Mnasemaje?